Na wallahi tukiangalia ndani ya mitihani tutaona Allah anatupenda. Kuna kisa kimoja, tajiri mmoja ilikuwa jirani yake atakujua huyu anahifadhi hela zake wapi. Siku moja jirani akaja kumlilia tajiri yule na kumwambia, bwana, mimi niko na deni, ikifika muda fulani sijalilipa hilo deni, basi mimi nitaingizwa gerezani. Tajiri akamuuliza hela kiasi gani wadaiwa? Akamueleza kiasi cha pesa anachodaiwa. Basi yule tajiri akaenda kuchukua zile hela, zile fedha, na yule jirani yomtizama wapi ndo anatoa zile pesa. Akamuhesabia kiasi anachotaka, akamwambia chukua kalipe deni yako. Lakini lengo lilikuwa si kulipa deni, ni kuangalia wapi huyu anaweka hela zake. Baadaye siku miongoni mwa siku sasa ashapanga ramani, ashapanga namna atakavyomuibia yule. Akasema mimi nitafanya bidii niingie taratibu sebuleni, kuna mtoto wake mdogo nimchukue nimtoe nje, na bila shaka mama akisikia mtoto yuko nje yualia atatoka amfuate mtoto wake. Akitoka itakuwa nimebakia mimi na baba, nammaliza baba, niibe mali nitoke niende zangu, hakuna atakayejua. Amesahau ya kuwa sisi twapanga, lakini mwisho alichotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Mwisho aliyotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Basi akamtoa mtoto kama alivyopanga. Mara radi yapiga, rasha rasha zinaanza kutoka mbinguni za mvua. Mama yosikia mtoto yualia, akadhania labda mtoto yuko na babake chumbani. Ameenda chumbani, akimwangalia baba, mtoto hayuko, yeye yafanya shughuli zake. Yamuuliza mtoto yuko wapi? Ambia si umemweka sebuleni? Mimi sijamchukua, labda basi katolewa nje, maanake sebuleni hayuko. Mama akaamua atoke akamfuate mtoto. Baba akasema la, tunatoka pamoja tukamfuate mtoto. Hapo mwizi ambao kwamba ni jirani akasema kazi imekuwa nyepesi, ilikuwa atoke mmoja nimalizane na huyu aliyebaki, lakini wametoka wote wawili. Kwa hiyo kilichobakia ni mimi nichukue hela niende zangu, hamna tabu. Basi wameenda kumtafuta mtoto, mvua yanyesha sasa, imeanza kwa nguvu. Wamempata mtoto kwa furaha, wanajiuliza maswali, imekuwaje mtoto katoka mwenyewe ndani ya sebule chumbani, sebuleni ndani ya nyumba ametoka mwenyewe, imekuwaje? Sasa ile wakirudi taratibu, radi imepiga ile nyumba, imeporomoka yote chini, imeanguka nyumba yote chini. Wanapofika katika ile nyumba, wanasikia mtu asema nisaidieni, nisaidieni, na mkononi amekamata kitita cha hela. Sasa yule mke alipomuona akasema huyu ndo kapanga njama zote ila apate kutuibia tamu yako vizuri kabisa. Yule baba ambaye kwamba ni bwanake mke amekuja yomsaidia yule kumtoa yale matofali, amsaidie. Mke ambaye la, usimsaidie huyu, akututakia kheri. Akamwambia mke wangu, sijui nihuzunike kwa nyumba yetu kuporomoka ama nifurahike kwa kuwa imeporomoka hali ya kuwa tuko ndani sote. Waonaje ingekuwa si huyu Allah kumjalia sababu sisi tutoke ndani ya nyumba hii, si nyumba hii ingetuporomokea sisi tukawa walemavu iwapo tungekuwa hai, na mtoto wetu tungempoteza. Kwa hiyo huyu ametufanyia ihsani kubwa, na Mola wetu hajatupa mtihani, ametupa neema. Wallahi Allah hakupatii mtihani isipokuwa ndani yake kuna neema kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotakiwa ni wewe ukipata mtihani uridhike